Hi to everybody. I hope mtakuwa ni wazima wa afya. Kitu ambacho cha msingi kabisa ambacho Sabini TV tunataka kuja nayo ni project ya kuwa tunafundisha vitabu online ambavyo kwa lugha ya Kiswahili, ijapokuwa vyenyewe ni lugha ya Kiingereza. Kwa mfano kitabu cha Pass Like a Shadow kitakuwa kinaelezewa kwa Kiswahili kwa sababu kwa wakati huu ambao wanafunzi wengi wako majumbani wamekuwa wanapata wakati mgumu sana kuweza kujisomea. So tunavuta huduma hii ambayo ya kujifunza vitabu online. So if you have your sisters, your brother, utamkaribisha katika channel yetu hii aweze kuwa tunamtumia linki na kitabu ambacho anataka akisome kwa lugha ya Kiswahili kikiwa kinasimuliwa kwa dakika chache tu, dakika 5 mpaka dakika 6, na tutakuwa tuna evaluate themes na tukiwa tunazielezea kwa makini na jinsi gani ambavyo anaweza kujibu. So ili asiweze kuwa dormant katika wakati huu wa likizo ndefu ambayo hatuwezi kujua COVID-19 itaweza kwenda mpaka kwa muda gani. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ambayo iko very interested kwa literature in English especially. Tutakuwa tukidiscuss mambo ya what is literature, what the plays, novel, poetry sometimes kama tutapata nafasi kuweza kujifunza mashairi. Lakini project ambayo this time inataka kuja katika Sabini TV ni issue ambayo ya kusoma online literature in English, na tutaanza na kitabu cha Pass Like a Shadow. Kama tutakumbuka, ni kitabu ambacho chenyewe kinaelezea kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi ambao kilikuwa setting katika kilikuwa Uganda, na kama tutakumbuka baadhi ya character kama kina Aboke Atwok. Kwa hiyo tuta discuss sana kile kitabu na kitakuwa katika lugha ya Kiswahili japokuwa chenyewe katika lugha ya Kiingereza, lakini dhamira zenyewe zitakuwa zinaelezewa kwa lugha ya Kiingereza na kwa Kiswahili at the same time, ili kufanya msomaji au mwanafunzi aweze kuelewa. Pia kitabu kingine ambacho kitafuata ambacho tutakidiscuss ni kitabu cha Advance, kitabu cha The Great Lwanda Magere. Kama tutakikumbuka tu ambao tumesoma Advance, wanafunzi wanaosoma form 5 na form 6 language takers wanaweza kuwa interested na hiko kitabu. Pia tutajifunza kitabu cha I Remember When I Want, pia nacho ni cha Advance. Pia katika kitabu cha O Level tutajifunza Black Hermit, pia tutajifunza kitabu kingine ambacho kinaitwa Weep Not Child, pia tutajifunza kitabu ambacho kinaitwa The Line and Gel. So tutajifunza vitabu vingi sana ambavyo vipo katika system ambayo sisi tunazo hapa ambavyo viko current vinatumika na mtaala wa elimu. Kwa hiyo mwambie ndugu, rafiki, mdogo wako, jamaa, mwanao kwamba huu ni wakati sahihi wa yeye kuweza kujifunza vitabu kupitia online, na this time dunia imeenda kasi sana. Ukiona wenzetu Ulaya pamoja na ugonjwa huu kuwepo, wamekuwa wakitumia hizi platform za social media kama YouTube, Instagram kuweza kupata knowledge na kujifunza. Yaani hawatumii tena kusoma mitabu ile mikubwa au minini, kwa wamekuwa wakitumia tu YouTube. Mtoto anakaa na YouTube yake tangu asubuhi mpaka jioni, anafanya assignment, anajifunza vitu, kwa hiyo maisha yanaendelea, kwa sababu janga la COVID-19 linasumbua ulimwengu mzima, lakini sio kwamba halitaisha. Kila jambo linaisha kwa msingi kwamba binadamu inabidi tufuate tu maelekezo kwamba this time kuna ugonjwa ambao unasumbua dunia, lakini wataalamu wanatoa maelekezo kwamba tunawe mikono, tukae almost mita 2 na watu ambao hatuwafahamu, watu tunawafahamu pia. Pia tuepuke maeneo ambayo yana misongamano, pia tuepuke kupeana mikono, salamu zile ambazo tushazizoea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kunawa mikono mara kwa mara kunaweza kufanya kwamba huu ugonjwa kweli ukatoweka, lakini kwenda beyond that tunafanya kuongeza ugonjwa uendelee kuspread kwa wingi katika maeneo yetu na itatuletea shida. Kwa hiyo sio kwamba ugonjwa utaisha kwa kufuata taratibu ambazo wataalamu wanatuelekeza. Nasema asante mpaka wakati mwingine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Sabini TV. Asante.